Lakini kwa bahati nzuri sana jengo limejengwa kwa muda kidogo, kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna mapungufu, mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya na wanaohusika wote wayarekebishe mapema. Mapungufu yapo kidogo, lakini laiti ingekuwa ni jipya jipya, nadhani wataalamu mnanifahamu vizuri kwamba nina taaluma hiyo kidogo kwa upana. Lakini pia eneo letu tumeona jinsi ilivyo, inaonekana kabisa kwamba wakati wa maandalizi ya ujenzi ni eneo lenye gharama zake. Kwa tunapozungumzia milioni 500 za kujenga huduma ya afya, naomba wananchi muelewe kwamba kifaa kimoja, kwa mfano mashine tu moja tu labda ya usingizi moja tu, huwa inaweza kuwa ni jengo moja tena la nyumba kifahari, kwa sababu inakwenda karibu milioni kadhaa. Ukichukua CT scan moja ni sawa na shule za sekondari kubwa mbili. Ukichukua PET CT scan ambayo inafanya uchunguzi wa kansa kutoka kwenye primary stage kabisa, inawezekana zikawa hospitali za wilaya 20, ndio gharama za kifaa kimoja. Kwa hiyo kwenye sekta afya tukikwambia jengo hili limegharimu bilioni 1 jengo na vifaa vyake, maana yake baadhi ya watu huwa wanaweza kadhani ni fedha nyingi zimeliwa na watu, lakini kumbe wanashindwa kufahamu kwamba kifaa kimoja kinachoweza kukagua na kusurvey mwili wa mwanadamu ni gharama kubwa sana. Kifaa kimoja tu kinachopima moyo, kwa mfano echo, ni gharama kubwa sana. Gharama yake ni sana madarasa mawili. Ukichukua vifaa vingine vya X-ray digital nzuri kabisa zile, unakuta ni kama darasa moja. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kilakala, sekta afya ina gharama kubwa sana, na ndio maana wapo hapa kina mama na kina baba, mkienda kutibiwa wanasema sisi wazee tumeambiwa tutibiwe bure. Lakini nikitaka kueleza vizuri, sio kila mzee anapaswa kutibiwa bure, bali ni yule mzee asiye na uwezo. Lakini mzee asiye na uwezo nalo ni jambo jingine. Inawezekana umezaa watoto wenye uwezo, wewe hauna uwezo. Wewe tunakuwa kwenye kundi la wazee wenye uwezo kwa sababu na watoto wanaopaswa kujitambua. Na baada ya kuona kuna gharama kubwa sana za afya, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuleta mfumo wa bima kwa wote ili wananchi muweze kupata huduma za afya vizuri zaidi. Bado wapo wabishi anayesema mimi bima hii haitanisaidia, kwanza sijawahi kuugua. Inawezekana kwa miaka 30 ya ukubwa wako umetafuta fedha za jumla shilingi milioni 500, lakini ajali moja tu na ugonjwa mmoja tu ukaja kunyang'anya milioni 500 kwa miezi miwili. Unaweza ukaandikiwa dawa asubuhi 300,000, mchana 300,000, jioni 300,000, mara 30. Yaani kwa siku moja 900,000 bila chakula, alafu mara 30. Hapo milioni 500 leo tafuta kwa miaka 30 itapona au itapotea? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kama tunakata bima kwenye magari, tunakata bima kwenye nyumba, basi wewe unayekatia hayo magari na uliyenunua hayo magari jikatie bima pia, kwa sababu hilo gari halina maana, maana ipo kwa mnunuzi. Nyumba haina maana, maana ipo kwa aliyejenga. Kwa hiyo maisha yako ni yana thamani zaidi kuliko chombo unachokitumia leo. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo anafanya ziara kule Songea, kule Ruvuma, na naomba wananchi tumfuatilie vizuri sana maelekezo anayoyatoa. Mojawapo ni ya kuhakikisha sisi viongozi tunasimamia vema sekta ya afya. Na mimi niwapongeze sana mkuu wa wilaya, nikupongeze mkurugenzi, najua ni mpya, umekuja hii juzi kutoka kule Ilala, na niwape neno kwamba huyu mkurugenzi mliyeletewa Hata pale Ilala amefanya mambo mazuri sana. Siongei kwa kubumba kwa sababu yuko hapa. Kwa hiyo shirikianeni ili yale mazuri yote ambayo ametoka nayo kule basi aweze pia kuyahamishia hapa. Kazi hizi za umma huwa zina maneno mengi, lakini watumishi wa umma vaeni ngozi ya mamba. Ukishajua unatekeleza kazi za watu, be focused kwenye kazi za watu. Maneno yapo, lakini fanyeni kazi za watu. Maneno yakiwepo, wakayaangalia maneno hayo, na wewe ukazembea kufanya kazi, maneno yanakuja kuprove kwamba wewe ni mzembe. Si kama mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu? Watu wanaoweza kubeba maono na kutafsiri dira ya Rais Samia kugombea nafasi mbalimbali ili wawe viongozi, washirikiane na rais, washirikiane na viongozi wa wilaya kuijenga Tanzania yao. Tupunguze malalamiko kwa kushiriki kuchagua. Tupunguze malalamiko kwa kujiandikisha. Tupunguze malalamiko kwa wewe kuchaguliwa. Tukienda kwa namna hiyo, basi hiyo itakuwa ndio siasa yenye uchumi safi, sio siasa yenye uchumi uchwara. Politics ambayo ina matunda mazuri ya kiuchumi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huduma za wagonjwa wa nje kutoka wastani kwa mwezi wagonjwa 300 mpaka 500 mpaka kufikia sasa wagonjwa 600 mpaka wagonjwa 900. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu pia umetoa makazi ya watumishi watatu, lakini pia urahisishaji wa kutembea kutoka jengo moja la huduma kwenda jingine, lakini pia mradi unatoa huduma ya kuhifadhi kondo la nyuma baada ya kujifungua. Pia mradi huu utasaidia kutoa huduma za mionzi kwa maana ya x-ray baada ya kusimika mashine, huduma za upasuaji kwa wamama wajawazito, huduma za kuchomea taka na pamoja na huduma za kufua.